Hatimaye siku 4 za mabishano ya kisheria katika kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu yamekamilika mahakamani hapa. Yote haya mabishano yalikuwa ni kwa ajili ya kubishania kwamba kama mahakama ina mamlaka ya kuendelea kusikiliza kesi yenyewe ama la. Na haya mabishano yamekuja kutokana na mapingamizi ambayo yamewasilishwa na mshtakiwa mwenyewe. Na katika mapingamizi haya na kesi yenyewe kwa ujumla, jopo la mawakili wa serikali wako sita wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Nasoro Katuga, huku upande wa utetezi ukiwa unawakilishwa na mshtakiwa mwenyewe kama ambavyo alishatangaza awali ya kwamba ataendelea kujitetea.
Ulinzi na usalama ukiwa umeimarishwa hapa katika Mahakama Kuu Masijara ndogo ya Dar es Salaam kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa kwa wafuasi na wananchi wengine wanaofika kwa ajili ya kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti huyo wa Chadema. Tundu Lissu ambaye amemaliza kujibu hoja za mawakili wa serikali kwa kutumia mifano ya uamuzi wa kesi nyingine zinazofanana na hii, ameendelea kwamba mahakama ifutilie mbali kesi hii kutokana na makosa makubwa yaliyofanyika katika mahakama ya ukabidhi ambayo ni Kisutu. Amedai kuwa hata kama mahakama kuu ikitoa uamuzi wa kurudisha Kisutu kwa ajili ya kurekebisha makosa hayo, bado itakuwa haina maana kwa kuwa tangu awali mahakama hiyo imekosa mamlaka ya kusikiliza kesi yenyewe, hivyo ni vyema kesi hiyo ifutwe na yeye aachiliwe huru. Lissu ameieleza mahakama kuwa awali ilitakiwa kesi hii ifunguliwe Mbinga, mahala ambapo alikamatwa, lakini haikufanyika hivyo. Kwa maana hiyo yote yaliyofanyika Kisutu ilikuwa kazi bure, na kwamba hata sasa akirudishwa Mbinga ambako hakufunguliwa mashtaka bado ana haki ya kuachiliwa huru. Kuhusu hoja ya mashahidi wake kutokuorodheshwa, Lissu amedai kuwa kinachodaiwa na wakili wa serikali mwandamizi Job Mrema alitoa hoja na kusema wanaweza kusoma Mahakama Kuu kwa kuwa wakati ule ilikuwa ni mapema. Lissu amepinga hoja hiyo na kusema kuwa kuna athari kwa mashahidi kutokuorodheshwa kwenye mahakama ya ukabidhi, yaani Kisutu, na kwamba hatakuwa na haki ya kufanya hivyo isipokuwa kwa fadhila ya mahakama. Lissu amejibu hoja za mawakili wa serikali kuhusu mapingamizi yake na kueleza kuwa sio kweli yanalenga kupotosha mahakama na umma na badala yake nasaidia kujua mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichwa. Baada ya maelezo hayo ya Lissu, Jaji Dastan Ndunguru ameiambia mahakama kuwa yeye na jopo la mawakili wenzake wanapitia hoja za pande zote mbili na watatoa uamuzi kuhusu mapingamizi yayo Jumatatu tarehe 15 ya mwezi huu wa Septemba. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Hapa.